Staying with politics, a section of lawmakers allied to the broad-based government have expressed support for President William Ruto, warning against ethnic-driven politics. Amidst growing factional divisions in the Orange Democratic Movement, the leaders who spoke in Makadara during an education funds drive downplayed calls for ODM leader Dr. Oburu Oginga to take on rebels wrecking the party from within. Ayub Abdikadir reports.
In an apparent move to forestall a fallout in the Orange Party, following eventful past 48 hours, the broad-based breed camped in Nairobi County, seemingly sourcing support while labeling fears of ODM party's collapse a false prophecy.
Na baba alikuwa mzee, hakuwa kijana. Alikuwa mzee. Kwani mwataka kutuambia sasa daktari ni mzee hastahili? Kwa hivyo mlikuwa mnachezea baba.
Kijana Dr. Oburu Oginga, nawaambia Oburu Oginga, you are a new broom in ODM. You must take your rightful position. ODM is now the minority party in the National Assembly.
Tuko na serikali moja ya William Samoei, na leo tumejisikia vizuri sana kwa sababu tuko kwenye broad based. But today we are saying Kenya is bigger than an individual, si ndio? Tumesema tukae pamoja kama ndugu na dada.
And in downplaying opposition to the broad-based arrangement, the leaders called on Oburu Oginga to steady the orange ship amid turbulence tied to internal opposition, born out of the political marriage between President William Ruto's UDA and ODM parties.
Any politician ambaye anaanza kuzungumza mambo ya ukabila Nairobi, tunaomba wananchi mumkatae, kwa sababu nyinyi nyote lazima tupendane, we bring up our country, na hivyo ndivyo tutajenga nchi yetu.
So wajua sisi kama ODM na UDA, we are partners. Tutakaa tuangalie ile kitu muhimu ni kudeliver for the broad-based government the most seats.
Chama mbili zile kubwa hapa nchini, UDA na ODM. Na sasa wapinzani wetu wale wanataka kupambana na sisi wanahitaji maombi kidogo, kwa sababu sijui watapenya vipi, sijui watapitia njia gani kupambana na sisi na William Samoei Ruto.
Ayub Abdikadir, Citizen TV.